Ya zikiwa zimepita siku 4 toka wakali wa hip hop hapa Bongo, namzungumzia Bwana Roma Mkatoliki pamoja na Stamina kuachia ngoma yao mpya inayokwenda kwa jina la Parapanda, huku wakiwa wamevalia uhusika wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Wawili hao jana waliitwa katika ofisi za BASATA ili kupigwa msasa baadhi ya sheria na kanuni za baraza hilo. Akizungumza mtendaji wa BASATA Bwana Godfrey Ngereza alithibitisha taarifa hizo na amedai kwamba wao ni kama nyumba ya wasanii. Amesema kwamba ni kweli wamekuja BASATA na kimsingi hapa ni nyumbani kwao kama wasanii wengine, hapa ni nyumbani kwao, na leo tulikuwa tunapitia kanuni na kama kutakuwa na jipya basi tutawafahamisha, amesema Mngereza na kusisitiza kuwa endapo kutakuwa na jambo lingine BASATA watatoa taarifa hizo. Ikumbukwe wiki iliyopita Roma Mkatoliki pamoja na Stamina siku 3 zilizopita za wiki hiyo kwamba waliachia ngoma yao mpya, ambapo ngoma hiyo kwenye baadhi ya mistari Roma aliizungumza BASATA kidogo, kwani alisema kwamba kwani anayesimamia sanaa ni nani? Huku Stamina akiwa amejibu kwamba lipo baraza ila wasanii wanaishi hewani. Lakini katika sintofahamu Roma Mkatoliki ameachia posti katika ukurasa wake wa Twitter akitwiti kwamba BASATA you are killing an art, creativity, talent. I don't hate the industry, I hate the system. Hivi wimbo wa Parapanda una matatizo gani? Hebu nisaidie wewe Mtanzania mwenzangu. Hiyo posti ikiwa inamaanisha kwamba kuwa baraza linaua sanaa, ubunifu, kipaji na kumalizia kuwa yeye hachukizwi na sanaa ila anachukizwa na watendaji kazi. Kisha akauliza pia mashabiki zake kutoa maoni juu ya wimbo kama kuna tatizo lolote. Hiyo ndio mpya niliyokusogezea leo, mkali wangu wa stori zote. Usisahau na kuacha kwa staili hii hapa.